Yes, bana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia yapo maandishi yenye rangi nyekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama nagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama nagusa na hiyo alama kengele, na kitendo cha kufanya hivyo tu maana yake ndio utakuwa tayari umeshajiunga kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja mara tu tunapokuwa tumeziposti kila siku ama kila wakati kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Yes, bwana, kama design kama kulikuwa kuna majuma kibao yalikuwa yamebaki, kafika kipindi kukawa kuna masaa kibao yamebaki, lakini this time tunaweza tukasema kwamba ni masaa machache pekee yamebaki kuelekea siku ya tarehe 8, siku ambapo wapenzi wa klabu ya Young African ama wapenzi wa soka ama wapenzi wa kabumbu ni siku pekee ambayo ilikuwa wanaisubiria kwa hamu kubwa sana. Moja ya siku adhimu kabisa kwa wapenzi wa klabu ya Yanga ni siku ya tarehe 8 ambapo kutakuwa na mchezo mkubwa ambao ni mchezo mkali sana kufanyika pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10. Mchezo utakaopigwa majira ya saa 10 kunako Benjamin Mkapa kati ya klabu ya Young African dhidi ya Al Hilal, moja ya timu kubwa kabisa kutokea kule Sudani, ambapo Al Hilal wameshatua siku ya jana kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na muda wowote kuanzia sasa kocha Nasri Nabi pamoja na kocha Ibenge watakwenda kuongea na waandishi wa habari kuhusiana na kikosi kizima vya timu vyao, ambapo wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga wanatega macho na masikio kusikiliza kipi ambacho kinakwenda kuzungumzwa. Na hivi karibuni kumekuwa na taarifa ambayo imeenea sana kwenye mitandao kuhusiana na kikosi gani ambacho kinakwenda kucheza kikosi cha Yanga kuhusiana kwenye mechi hiyo, na moja ya watu wa ndani kabisa kutoka kwenye klabu ya Yanga wameweza kupenyeza kwamba kikosi ambacho kocha Nasri Nabi anakwenda kukipanga ni kikosi cha mauaji ama kikosi cha kuangamiza. So kifuatacho ni kikosi cha wachezaji wa klabu ya Yanga ambapo Nasri Nabi anakwenda kukianzisha, ambapo jumla wachezaji ni wote wote wapo kamili kama anavyofahamika kwamba hakuna hata mchezaji mmoja ambaye ni majeruhi, ambapo golikipa nambari 1 ni Diarra DG Diarra kama anavyofahamika ni screen protector, ndiye golikipa ambaye anakwenda kudaka mchezo wa kesho, mchezo wa tarehe 8, ambapo baada ya golikipa DG Diarra mtu anayefuata ni Juma Shaban Sojaa Bemba, mmoja wa wachezaji ambao wazoefu sana katika mchezo hii, michezo ya CAF, akifuatiwa na Joyce Lomalisa naye anakwenda kuwa beki wa kushoto. Huyo ni Joyce Lomalisa, ni mchezaji wa tatu. Wa kwanza ni DG Diarra, wa pili Juma Shaban, wa tatu Joyce Lomalisa, akifuatiwa na Jobu ya Dickson Job, mmoja ya watu ambao anafanya kazi kubwa sana kunako kwenye klabu ya Yanga. Bila shaka mtu ambaye anafuatilia sana klabu ya Yanga anakuwa anaamini uwezo wa Dickson Job, akifuatiwa kwa juu na Bakari Nondo Mwamnyeto. Huyu ni captain wa klabu hiyo ya Yanga na anakwenda kujumuisha kwenye kikosi cha Nabi siku ya kesho, kikosi ambacho kinakwenda kumnyoa Al Hilal. Baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto, anayefuata ni Yannick Bangala, mzee wa kazi chafu kama anavyofahamika. Huyo ni miongoni mwa watu ambao wamejumuishwa kwenye kikosi cha Nasri Nabi siku ya kesho. Baada ya Yannick Bangala, dimba la katikati pale linakwenda kuanzwa na Abubakar Showboy. Wakati huo inavyofahamika kwamba akicheza Abubakar Showboy, mtu kama Dr. ama Daktari Aucho anakuwa anasubiri kidogo. Hicho ni kikosi cha kwanza ambacho Abubakar Showboy anakwenda kuanzishwa kwenye dimba la kati pale, ambapo kwa mbele kidogo kwa kushoto anakwenda kuanza BM3. Hapa anazungumzia Bernard Morrison. Bernard Morrison anakwenda kuanza kucheza namba kushoto kule inafahamika kwa juu kushoto anakwenda kucheza BM3. Kumekuwa na maneno mengi sana watu walikuwa wanazungumzia baada ya BM3 Bernard Morrison kukosa mechi kadhaa. Watu walikuwa wanajiuliza kwamba je, atakwenda kucheza kwenye hizi mechi za CAF? Ni kweli ni kwamba Bernard Morrison ameweza kupata adhabu ya kutojihusisha na mchezo wa mpira kwenye michezo mitatu, lakini ni michezo ya ligi, kwa maana kwamba kwa mchezo huu wa CAF bila shaka lazima atakuja kucheza. Kwa hiyo Bernard Morrison na mwenyewe kesho atakwenda kujumuishwa kwenye kikosi cha Nasri Nabi. Baada ya Bernard Morrison, anayefuata pale kati kati juu kabla ya kumfikia mtu wa mwisho anakwenda kucheza ni Faisal Salim Fei Toto ambaye anakwenda kupiga namba 10 ya huyo ni Faisal Salim Toto, ni nyota kutoka kule Zanzibar. Huyo ni Faisal Salim Toto ambapo anapiga namba 10, ambapo namba 9 atakuja kucheza Fiston Kalala Mayele, ni mmoja ya top scorer ama ni mmoja wa washambuliaji hatari sana, ambapo baada ya Fiston Kalala Mayele namba 11 atapiga mwenyewe Tuisila.
Kisinda ni moja ya ingizo jipya na anaweza kusema kwamba ni mchezo wake wa kwanza ambao anakwenda kucheza kwenye mchezo wa CAF. Kumekuwa na maneno mengi sana, watu wanakuwa wanajiuliza kwamba je, Yanga inaweza ikatoboa? Kama atakuwa amefuatilia vizuri kikosi ambacho Nabi anakwenda kukianzisha ni kikosi cha wachezaji wengi ambao wazoefu kwenye michezo hiyo. Ukiangalia kwenye kikosi hicho kuna mtu anaitwa Tuisila Kisinda, kuna mtu anaitwa Fiston Kalala Mayele, kuna mtu anaitwa Joyce Lomalisa, kuna mtu anaitwa Juma Shabani. Hao ni miongoni mwa watu ambao wazoefu kabisa kwenye michezo hiyo, pamoja na golikipa mwenyewe DG Diarra ni wazoefu kwenye michezo hiyo ya CAF. Bila shaka klabu ya Yanga watakwenda kupata matokeo mazuri juu ya kikosi hiko. Au ni first 11 ambao wanakwenda kuanza kwenye kikosi cha Nabi, ambapo wapumzikaji ama naweza kusema kwamba substitution ama sub. Kwa upande wa sabu, Dr. ama Profesa Nasri Nabi anakwenda kumwanzisha Abu Talib Msheli, ni golikipa huyo, anakwenda kuanza sabu. Lakini chini kabisa kwa upande wa beki kuna mmoja kumuona Kibwana Shomari na mwenyewe amewekwa benki akiwa yeye na Banka Ibrahim Bacca huyu jamani kutoka kule Zanzibari. Wakati huo pa dimba la katikati sabu yake ni Zawadi Mahuya pamoja na Shua Boy, wenyewe Shua Boy wanakuwa wapo benchi akifuatiwa na Dennis Nkane, Ambundo Clement sambamba na Makambo. Ya hiyo ndo listi la watu ambao wako benchi wanakwenda kuanza benchi katika kikosi cha Nasri Nabi. Na tumeweza kuona kwamba baada ya klabu ya Al Hilal kuweza kuwasili jana pale kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ameweza kutaja baadhi ya wachezaji ambao ni Fiston Kalala Mayele, aliweza kumtaja Joyce Lomalisa Mutambara, pia aliweza kumtaja pamoja na Aucho. Hawa ni wachezaji ambao aliwataja kwa kusema kwamba anawafahamu vizuri. Akaweza kuongeza zaidi kwamba kuna mtu anaitwa Mayele, bila shaka ameshaambiwa kwamba kuna mtu anaitwa Mayele. So kazi yake kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba benchi ama naweza kusema kwamba safu ya ulinzi ya klabu ya Al Hilal haiwezi kupata madhara dhidi ya hao watu. Hiyo ndo listi la wachezaji ambao tumeweza kupenyezewa kwa ndani kabisa na mtu wa karibu kutoka kwenye klabu ya Yanga. Yes, na kwa haraka haraka tu kikosi ambacho Profesa Nasri Nabi anakwenda kuanza nacho kesho siku ya tarehe 8 dhidi ya Al Hilal ni pamoja na DG Diarra ambaye ni screen protector, Juma Shaban Sojaya Memba, Joyce Lomalisa, Job Bakari Nondo Mwamnyeto, Yannick Bangala, Abubakar Shoboy, BM3 ama Bernard Morrison, Fiston Kalala Mayele, Faisal Salim na Tuisila Kisinda, ambapo kwa watakaoingia sabu ina maana kwamba baada ya kipindi cha pili ama kwa lolote ambalo linaweza kutokea ni pamoja na Abu Twalib Msheli, Sure Boy, Kibwana Shomari, Baka, Zawadi Mauya, Aucho, Dennis Nkane, Ambundo, Clement Makambo pamoja na Faridi Musa. Hilo ndo listi ambalo linakwenda kukaa sabu kesho kwenye kikosi cha pili, ama naweza kusema kwamba baada ya kikosi cha kwanza ile first 11 ya Nasri Nabi, hiyo ni sabu ya watu ambao watakuja kuingia kesho kwenye mchezo wa dhidi ya Al Hilal.